Bro, vipi?
Kama kawaida.
Ah, huonekani siku hizi bwana.
Ndugu yangu, si unajua harakati mjini, nimeingia usiku, nimetoka usiku kujiongeza vijana. Nataka tukae hapa muda wote tunaangalia TV.
Na tunaangalia TV basi hizo harakati ndio ungekuwa unafanya na maendeleo mengine. Mimi ninaona dogo wangu anafanya maendeleo yanaendelea mbele, lakini siku zote harakati uko hapa hapa ndani ya nyumba ya mzee aloiacha.
Unajua kwenye maisha lazima ujipange. Yaani mimi najipanga, nawekeza wekeza shilingi 200, 300 na viweka weka. Kesho na kesho kutwa nikihama hapa nahamisha vitu kweli. Naita kente.
Unaweka eka unaweka mwenyewe au ndo unaweka eka unawapa hao?
Mimi naika mwenyewe.
Sawa mdogo wangu, ila fanya mpango mdogo wangu.
Oh.
Jambo langu ni moja tu, nitafutie wifi niwe nakaa naye hapa ndani, hata ananipigisha pigisha story kidogo, maisha yanakuwa yana. Mbona kama vile umefukuzwa kulipotoka?
Wanamuita maneno mzee Lomolomo.
Kaka vipi? Mbona unatutisha?
Wadogo zangu, ujaji huu nilokuja hapa sio ujaji mzuri. Nimekuja hapa na masuala mawili au moja. Tusikilizane kwa umakini. Huyu kaka yenu mnamjua nadhani.
Ah,
Ndio.
Na mnamfahamu vizuri sana.
tunamjua kabisa.
Anafahamika yeye.
Kitu kilichokuwa hapa na kinachoendelea kwa wakati huu, yeye anachotaka mali iuzwe.
Mali ipi?
Hii mali ambayo tunaishi hapa sisi, hii nyumba inabidi iuzwe.
Hii nyumba aloacha mzee. Hii aloacha mzee wetu.
Ndio hivyo hivyo.
Sio kweli maneno hayo.
Nakwambia ni kwa umakini, nisikilizeni, nisikilizeni tena kwa vizuri.
Ndio.
Iko hivi, hapa hii mali haiuzwi na kesho hapa kuna kikao.
Hilo linajulikana
Kesho kuna kikao, na kama kutakuwa na ujinga huu hapa kutawaka hapa ndani hapa.
Kaka, subiri kwanza, subiri.
Kutawaka hapa ndani hapa.
Subiri basi kwanza maneno.
shusha munkari, shusha
Ehe.
Subiri kwanza maneno, subiri kwanza maneno, subiri kwanza maneno.
munkari kwanza.
Mimi kuna kitu nakifikiria katika kichwa changu, sawa? Kwani nyumba ikiuzwa, kuna hela zinaingia hapo kidogo kidogo.
Tatizo sio hela.
Kwa hiyo
Eh?
hela ikiingia, mzee wakati anatoa usia mimi nilikuwepo, nyumba isiuzwe hii.
Ah, ila kwa hiyo mzee, subiri kwanza, subiri, subiri kwanza, subiri, subiri
Kwa hiyo naona support.
Nisikilizeni, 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 sawa?
kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Tuelewane hapa, tuelewane na tusigeukane hapa,
Sawa.
Sikiliza.
tusigeukane.
Mimi naomba kuuliza swali. Ina maana mzee mwenyewe alisema nyumba isiuzwe, si ndio hivyo?
Yeah, mzee alisema nyumba tuko mimi na mjomba.
Basi kama mzee alisema hivyo sawa, mimi niko upande wenu, nyumba isiuzwe.
Aya, yeye kwa nini anashikilia bango iuzwe?
Kwa nini iuzwe? Hamna kitu hakiuzwi.
Alafu niwaambie kitu ndugu zangu, marehemu akisema kitu ukienda kinyume utashangaa na kutokea tokea mauzauza tu.
Sasa mimi nasemaje?
Yatamkuta.
Salamu alaikum.
Hayo.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salaam.
Salamu.
Karibu.
Karibu mdogo wangu.
Karibu.
Kumbe ulikuwa hapa ndani?
Mbona kama kuna kikao kizito vipi? Kuna shida?
Kikao?
Mazungumzo tu ya kawaida mdogo wangu.
Hapa sisi tunaongea bwana, hamna.
Kikao kinatoka wapi?
Biaisha, mazungumzo ya kawaida Biaisha.
Naona umependeza.
Mdogo wangu. Umependeza mashallah.
Yaani jina lile, jina analifanyia kazi na jina zito.
Ah, jina zito.
Biaisha na mavazi yake mashallah.
Aya bwana, mimi natoka kidogo dada, baadaye.
Unaelekea wapi?
Nenda jirani tu hapo.
Basi usichelewe kurudi.
Umeshaandaa mambo yetu. Si unajua matumbo baadaye yanahitaji.
Mtu wa maana sana kwa nyumba yetu, mambo ya tayari.
Tunakutegemea.
Msijali bwana.
Sawa. Una baya dadangu. Una wale wale.
Vipi, mbona unamtizama vile? Eh? Ndio wale wale.
Nisikilizeni kwa umakini, narudia tena. Naomba kesho muwe upande wangu. Mkisema nyinyi tu munisaliti mkae pembeni, ili zoezi litakuwa gumu.
Aisha.
Yaani
Na wewe, kwa sababu huyu mimi namuelewa, wewe.
Sasa mimi urithi nimeupokea mwenyewe pale nani baba anatoa nani maneno
Tumeelewana.
bwana tumeelewana.
yake ya mwisho kweli.
Kesho tuko pamoja.
Yaani hatupingi. Yaani hatumpingi marehemu. Wewe umeona mtu anapinga marehemu? Marehemu hapingwi.
Basi sawa, mimi ngoja kwanza nikalale, maana macho kinauma, kinauma, kinauma hadi basi.
Pole kaka, utafuta panado umeze. Pale juu kuna panado chukua.
Ngoja
Sawa. Tuanze tulipoishia au tuendelee na ile alilokuja nalo kaka?
Tuende ili hapa. Ili ndo lipo hot.
Zito, maana la moto moto.
La moto, la moto. Ndugu yangu, marehemu hapingwi.
Marehemu apingwi, usije ukajikuta kwamba wewe unaingia kwenye mkenge ukaingia kwa braza mkubwa.
Akiongea kaongea. Kuokota makopo.
Shauri yako, mimi simo.
Unataka kuokota makopo. Na ule mzee kama alisema kitu kisifanyike tu kifanya. Natoka alivyokuwa hai alikuwa na ule roho yake ya korosho korosho ile.
We.
Sababu ile sawa sawa, lakini vitu vingine alikuwa na misimamo. Sio tukawa machizi hapa, au sio?
Mambo yetu.
Sasa sikia, mimi ngoja na mimi niende nikafanya harakati zangu. Fanya harakati zangu moja mbili tatu nini, unajua utaka wifi yako.
Ila usisahau
hapa haina haja ya mambo yote, sawa?
Yaani hamna kuficha ficha jambo, hamna kufanya. Yaani tunachokitaka kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Hapa mali haiuzwi basi.
Ha, inauzwaje wakati mimi na mjomba tulikuwa mashahidi?
Alafu mimi nasemaje?
Mimi na mjomba tulikuwa mashahidi. Hilo swala mimi siliafiki hata siku moja.
Marehemu akishaacha jambo lake, marehemu akisema kasema, marehemu akisema kasema.
Kama kuna mtu anataka mambo haya atajua mwenyewe.
Kaa chini hapo.
Mbona mmeanza kujilimbwasa mapema hivi?
Wewe kaa chini.
Bi Aisha.
Aisha bado mdogo, mbona maneno ya kiuni?
Sio ya kiuni, maana sikia hapa sijui nini nini, nani kasema?
Kujilimbwasa ndo nini?
Ah.
Mnajimaliza.
Wewe subiri mjomba aje hapa.
Alafu wewe uwe na heshima wewe. Uwe na heshima. Unajua tunaongea kitu gani hapa?
Wewe subiri mjomba aje hapa, kila kitu kiwe sawa.
Hauna kifahamu ambacho tunazungumzia sisi.
Sifahamu sasa
Tunasubiri kikao hapa, tunachokusubiri sisi kikao hapo watu wakamilike, tumalize mjadala basi.
Hata ufahamu, kwa nini usiulize? Kwa nini unafika unaanza kutuambia maneno ya ovyo kama sisi ni wakubwa zako?
Haina haja mambo mengi.
Subiri mjomba aje. Mjomba akija hapa ataweka kila kitu sawa. Haina haja kubishana bishana.
Eh.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sawa.
Vipi hali zenu?
Salama.
Salama.
Sawa.
Vipi, mbona sasa kelele kelele sana vipi? Kulikoni?
Kelele hizo umezisikia toka nje au umezisikia hapa sasa hivi ulivyofika?
Majirani anasema ndugu zako wagombana, nashangaa huko ndani vipi?
Jirani gani wanahusika na familia yetu sisi?
Jirani zetu.
Familia hii ni ya kwetu.
Vipi mjomba ameshafika?
Alafu jirani anakuambia nje.
Acha kuongea sana kwa nisikilize. Mjomba kafika?
Ndio tunamsubiri mjomba hapa.
Mjomba bado wewe umemuona hapa?
Sisi tunamsubiri mjomba.
Acheni kelele zenu. Ngoja mjomba afike tujue nini kinachoendelea.
Eh,
Haina shida.
Tena kelele kelele bwana, nyumba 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 nyumba.
tumsubirini, hamna shida.
Basi tumpishe kijola.
Odi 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 hapa.
Ah, mjomba huyo.
Jomba zangu mimi hao. Salamu alaykum.
Sawa, mjomba karibu bwana.
Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum.
Mjomba, mjomba. Alaikum salaam, alaikum salaam, alaikum salaam.
Wajomba zangu mimi hao.
Karibu mjomba.
Mama huyo.
Jamani.
Mjomba.
Wanasema mjomba ni mama lakini hivyo hivyo.
Eh.
Kweli.
Karibu mjomba.
Kweli kweli.
Mjomba kwa makini, watoto zako hawana adabu hao, watakupisha kijola.
Nini tena? Nini tena? Nini tena?
Ah, mjomba ni mama, kuwa kijola kawaida.
Shaanza tena. Shaanza.
Nini tena?
Wasikiza wanao hao.
Wanasemaje?
Wanaona watakupisha kijola.
Ah, kijola sio.
Ah, wewe tena unataka kuleta fitna sasa.
Mjomba za nyumbani kwa mjomba.
Haya, mnapotaka nyinyi. Sasa hivi hamna babu, hamna baba, hamna mimi, nimebaki mimi kama
Hongera mjomba.
Haya bwana mzee, umeshafika na tumetoka kusubiri wewe tu. Sawa, ili mambo yaende hapa.
Ende fungua kikao.
Nakusikilizeni.
Ehe.
Bwana mjomba, nadhani tuitisha kikao.
Nimekutisha hiki kikao hiki changu mimi.
Nikao kusubiria yeye mjomba tulimalize hili swala la mirathi. Sawa mjomba? Nadhani mzee alifariki, wewe ulikuwepo. Sasa taratibu zote za mzee wewe ulikuwa unazisikia. Hebu tuambie mjomba, nini mzee alisema?
Naumwa. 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 Shemeji. Shemeji naumwa. Sefu ipo wapi? Sefu ipo wapi? Naumwa. Ndio shemeji. Nasema hivi, ambia watoto zako nikifa mimi nyumba wasiuze, chochote ninachokiacha wasiuze, kitawasaidia shemeji. Umenisikia shemeji eh? Shemeji umenisikia eh? Na wewe Fatuma mwanangu umenisikia eh? Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu. Ah, yale ya mzee wako bwana achana nayo. Yale yake yashakwisha.
Eh, mjomba. Maneno hayo unasema wewe au unasema nani?
Yale yamekwisha.
Mimi na wewe tulikuwa pamoja pale wakati mjomba wakati baba anakata roho na anasema anayoyasema. Leo wewe unaungana na huyu?
Kweli mjomba unachoongea nini, lakini yamekwisha. Mimi nilikuwa nasikiliza.
Leo unaungana na huyu mjomba?
Dada ngoja, dada ngoja.
Mjomba maneno unayatupa?
Nisikilize mjomba.
Dada kaka unasema?
Yule alikuwa anahangaika.
Mjomba ngoja, mjomba ngoja. We dada, hebu unasema mzee alishiriki kitu gani? Unasema kwamba mjomba achana, unaungana na masuala kama hayo. Tuambie.
Muulize mjomba maneno aliyosema baba. Leo namshangaa maneno anayabadilisha vipi?
Hebu mjomba niambie nini kiliongeleka?
Baba yenu katika uguaji wake.
Ndio.
Mimi mtu mzima.
Sawa.
Sijaguza jana wala juzi mgonjwa.
Sawa.
Katika kuhangaika kutapatapa na roho yake.
Ndio mjomba.
Akasema sijui mali zangu zisiuzwe, sijui fanya nini. Nia yake na madhumuni yake nilivyoyajua mimi, watu watafaidika.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mjomba.
Lakini kwa mimi ninavyoelewa, kutokana na dini yetu ya Kiislamu, zile mali ziuzwe zigawike.
Alingana
Kabisa mjomba. Hapo mjomba, hapo umeongea sahihi.
Hebu rudi tena kauli yako.
Sawa, rudie kauli yake.
Nasemaje? Ninavyojua mimi kutokana na dini yetu ya Kiislamu na baba yenu Muislamu na nyinyi Waislamu, hizi mali ziuzwe zigawike.
Hapa hakiuziki kitu.
Hapa kiuziki kitu, usitutanie.
Hivi dada, kwa mnagombana dada hapa?
Mjomba kuwepo wewe, mimi na wewe tulikuwa pamoja.
Subiri dada.
Unatupa maneno aliyosema baba. We,
Subiri, subiri.
Mjomba.
usitutanie kabisa.
Sikiliza.
Kama walikusuka wakakuweka pamoja chini, hiyo kitu hakipo.
Mjomba.
Dada, kuna mipaka ya maneno.
Wewe tulia wewe. Nazaliwa mimi afu ndo nazaliwa wewe.
Kwa nini unamtukana mjomba?
Ningemuoa mama au singezaliwa?
Dada subiri.
Tulia.
Dada subiri, mjomba, hebu niambie, hao kugombana kwa kuelewana.
Nashangaa.
Sasa kama tugombane, mbeka kwa.
Hapa kitawaka.
Mjomba.
Mjomba wewe kama huwezi kuyasuluhisha haya maneno, kaka ulisemaje?
Nisikilize, naomba dada sikiliza, dada.
Mimi sitaki kuongea.
Naomba
Kaka ulisemaje?
Yaani mimi sitaki.
sikiliza, hii nyumba hii inauzwa.
Subiri, subiri kwanza.
Hapa haiuzwi.
Baba ameshafariki, naomba nisikize.
Dada subiri, dada subiri.
Baba ameshafariki, nyumba tutauza kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Tumeelewana?
Ushamteka akili.
Mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Umeshamteka akili, si ndio?
Sikiliza.
Mimi sina kuongea.
Umemteka akili.
Sina.
Alafu wewe mzee wewe.
Wewe sio una muda wa kuongea uweze.
Nisikilize. Sasa tutaoneshana.
Umepampa huyu mjomba ili aseme unachotaka wewe.
Mjomba. Mna kikao, mimi naondoka bwana.
Nenda tu.
Tutaoneshana. Wewe nenda.
Wewe lia unavolia. Unamaliza hapa nyumba haiuzwi.
Marehemu hii nyumba akajenga mwenyewe na akasema
Alotia mchanga hapo nani?
Wewe unamshika nini? Mwache huyo.
Wewe mtia mchanga huyo.
Huyo anataka hela. Huyo shida yake hela.
Alitia mchanga huyo.
Sasa sikiliza, wewe kwenye urithi kwanza haupo.
Anaambia kweli muuze mtapata shida kesho.
Kwenye urithi wewe haupo. Upo kivipi?
Umo wapi?
Kivipi?
Wapi?
Hivi mbona
Hii nyumba hapa hii.
Wewe vipi wewe?
Yako shemeji yako.
Wewe baba yangu mimi anakuhusu nini wewe?
mjomba ipo
Wewe baba yetu sisi anakuhusu nini?
Mimi nani kwenu? Mimi nani kwenu?
Huyo ana akili mzee huyo.
Mjomba kwa mama. Wewe mzee vipi wewe?
Aisha, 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 sikia tukwambia Aisha.
Huyu mzee ana akili huyo.
Mzee, subiri, mzee ndio katafuta mchanga, simenti, matofali akajenga hizi nyumba na mali zote.
Wewe anakuhusu nini?
Hapa nyumba iuzwe. Sasa kama wewe kama
unaongea kama nani?
Huyo kwa mama aende kwa mama kule atakayeurithi huku kwa baba yetu sisi kunamhusu nini?
upo na kaka, wewe kama upo na kaka, nenda.
Sasa nyumba ndo inauzwa, alafu hamna chochote kufanya.
Hiki kitoto nacho kumbe kimeoza.
Sasa wewe kama unawaunga hao twende, lakini hii nyumba haiuzwi.
Naona. Naona. Haiuzwi.
Nakwambia hivi, nyumba hii haiuzwi. Na tutaoneshana ukenge mwaka huu.
Wanangu sikizeni nikwambieni.
Huyu mjomba.
Ehe.
Sawa.
Ehe.
Hii
Utatuambia nini sisi tukuelewe wewe?
nyumba. Msitaki kuleta mambo mengi, hata dini imesema.
Dini ipi?
Imesemaje? Dini gani mstari wa ngapi imesema?
Sasa mimi siongei sana.
Ehe.
Tupe hizo aya zilizosema.
Subiri, subiri, nasema ongea sana, ongea sana,
Siongei sana. Mimi sina cha kukwambieni zaidi.
Ehe.
eh?
Tutamwita shehe hapa, atakuja kutoa fatwa.
Sawa. Tumuite shehe, tumuite shehe.
Umwite hapa mali haiuzwi.
Sasa sikizeni nikwambie kitu kimoja. Ndio kama shehe atakuja atasema nini, kama niliongea mimi, nyinyi mtasemaje? Tujipange hapa hapa nini na nini kwanza.
Tunamsikiliza shehe. Hayo mambo ya shehe.
Hayo mambo ya shehe.
Muite shehe.
Kama itamulika kuuzwa
Nyumba hapa haiuzwi. Aseme asiseme nyumba hapa haiuzwi.
Hapa kitu hakiuzi mjomba.
Mjomba, mjomba akija shehe, akija shehe.
na maana yangu. Nisikilize mimi na maana yangu.
Huyu mzee anatafuta hela tu, yaani huu umri ushaenda ujue.
Wewe tafuta laana huyu, atapata laana huyu au tuuzimani huyu.
Umri ushaenda huo. Una wajukuu kibao hapa. Wewe utakawapeleka hapa wajukuu wako.
Wale wawili nyinyi wengi kiusema kiuzwe, kimeamrika kuuzwa, shehe akisema iuzwe, na mimi jamani msinisahau jamani, msema
Ehe. Hawakusahau.
Tukusahau nini?
Mjomba, mjomba.
Tumesema hivi nyumba haiuzwi.
Subiri. Kitu keke sawa.
Si tupo hapa?
Eh,
Sikiliza kaka, maliza kila kitu mpaka ieleweke.
Kitaeleweka.
Hapa hautoki mzigo.
haiwezekani, haiwezekani bwana.
Akiwezekana kabisa ieleweke.
Habari gani? Yaani sisi tunakutegemea ndio, usituangushe, usituangushe.
Kama maisha yangu mimi hamna kitu ambacho sikipendi kama dharau. Sasa bora tuoneshane. Maanake naona keshaanza kunipanda kichwani. Tuoneshana tu leo.
Karibu sana kijana.
Asante mganga.
Karibu sana kijana.
Asante.
Hapa ndo kwa mganga Dr. Kijusi. Sawa.
Sawa sawa sawa.
Dr. Kijusi. Shida yako nimeshaifahamu.
Shida yako nimeshaitambua. Karibu sana.
Asante, asante.
Mmeshachanganyana kabisa.
Ni kweli.
Familia nazijua. Mambo ya kifamilia najua. Haya ni mambo ya urithi.
Sasa.
Karibu sana.
Asante.
Nitakusaidia jambo lako.
Mganga Kijusi, nimekuja kucheza ngoma, sijakuja kuangalia Ngoma ya Lua mgonga Kijusi, nimekuja kucheza ngoma, sijakuja kuangalia Ngoma ya Lua ni mgonga Kijusi, nimekuja kucheza ngoma, sijakuja kuangalia Ngoma ya Lua ni
Karibu sana kijana.
Asante mganga, asante sana.
Umefika. Nakusikiliza kijana.
Ujio wangu mganga, nimekuja hapa na matatizo kama unayosema ya urithi.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Ehe. Tuko familia, lakini juu ya familia hiyo kuna kaka yetu mmoja ananisumbua sana.
Sawa sawa kabisa. Namuona. Namuona. Namuona.
Hilo ndio lililonileta mganga.
Sawa sawa kabisa. Sasa usijali.
Sawa sawa.
Shida yako nitaitatua. Ila sijajua wewe ulikuwa unatakaje.
Mimi ninachokihitaji kitu hichi kimoja.
Ndio kabisa.
Nimtie hata uchizi, uchizi tu, uchizi tu basi, uchizi tu.
Hapana. Hapana. Kwa nini tusiue? Kwa nini tusiue?
Mimi nimekuja hapa nia yangu ni kumtia tu uchizi basi.
Sasa.
Ehe, mambo mengine ni uchizi tu nimuoneshe na mimi mwenyewe kuwa naweza.
Sasa.
Ninachokitaka mimi ile mali isiuzwe. Basi. Sasa ananisumbua.
Kwa yeye anataka iuzwe.
Yeye anachokitaka nyumba iuzwe.
Sasa.
Mimi sitaki iuzwe ile nyumba. Basi ni hapo tu tunachobishana mimi na yeye.
Usijali, shida yako nitaitatua.
Sawa.
Shida yako naitatua.
Shibwele mwa mwizimu, mwizimu mwa Kijusi, shidayo nishaijua, tungataka msaada. Shibwele mwa mwizimu, mwizimu mwa Kijusi, shidayo nishaijua, tungataka msaada.
Sasa basi, naomba nisikilize kwa makini.
Sawa mganga.
Sawa.
Sawa mganga.
Kuna dawa nitakupa. Hapa nikiangalia kakako, inaonekana kuna sehemu moja ambayo anapenda sana kukaa.
Sawa sawa.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kuna dawa nitakupa. Sawa.
Sawa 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 sawa.
Hakikisha dawa. Hakikisha dawa. Nisikize kwa makini.
Sawa sawa.
Nitarudia mara tatu. Nitarudia mara tatu.
Mara tatu.
Hakikisha dawa nitakayokupa.
Sawa.
Asikuone mtu yoyote pindi utakapokuwa unaiweka dawa. Sawa.
Sawa sawa mganga, nimekuelewa.
Hakikisha mtu yoyote akuone. Sawa. Hakikisha mtu yoyote akuone.
Sawa mganga.
Sitaki lawama. Sitaki lawama.
Sawa.
Sina gamba mbamba kwenye kazi zangu.
Sawa.
Sawa. Hakikisha mtu akuone. Na hii dawa hakikisha unaweka ile sehemu ambayo yeye anakaa. Sawa.
Sawa.
Majibu utayapata. Sawa.
Sawa sawa mganga.
Shibwele mwa mwizimu, mwizimu mwa Kijusi, shidayo nishaijua, tungataka msaada. Shibwele mwa mwizimu, mwizimu mwa Kijusi, shidayo nishaijua, tungataka msaada.
Puliza mara tatu. Usiogope. Puliza mara tatu. Puliza tena. Puliza mara mwisho. Sasa basi, hakikisha na dawa. Usimwambie mtu wa aina yoyote. Sawa?
Sawa sawa mganga. Sawa sawa mganga.
Usimwambie mtu wa aina yoyote, hata kama unamwamini gani.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Asije akakuharibia kazi yako.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Shibwele mwa mwizimu, mwizimu mwa Kijusi, shidayo nishaijua, tungataka msaada.
Shika dawa. Ipokee kwa mikono miwili. Ipokee kwa mikono miwili. Usiogope. Usiogope kijana. Usiogope. Haijalishi kiasi gani, mizimu itapokea. Hamna tatizo kwa hilo. Au unaweza ukasimama, unaweza ukatembea.
Mganga Kijusi, nimekuja kucheza ngoma, sijakuja kuangalia ngoma ya Luamnanga.
Karibu.
Vipi kaka?
Salama, karibuni.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Leo utajulikana.
Mechi na mbefu. Leo itafahamika mtu anapoingia kwenye mfumo.
Kama unajiamini sana.
Kawaida, kawaida. Kawaida tu.
Mjomba. Jumapili leo mjomba bwana. Asalamu alaykum. Sawa.
Waalaikum salaam.
Tuwai mjomba, unajua usisahau kumpitia shekhe mjomba. Haya bwana mjomba. Sasa tushafika na kusubiri tu. Wapo wanao hapo hapo ni makuta. Sawa, haina shida mjomba. Ah. Vipi dada zangu?
Salama kaka.
Kuna habari gani?
Namshukuru Allah tupo.
Shemeji.
Alhamdulillah jambo.
Naona mambo si mabaya sasa hivi nyumbani. Au sio dada zangu?
Kidogo alhamdulillah.
Karibu karibu shehe, karibu karibu.
Kidogo alhamdulillah.
Ah, mjomba. Karibu bwana. Asalamu alaykum mjomba.
Mjomba.
Ah, shekhe, salama.
Salama kheri.
Karibuni.
Sasa.
Hivi mjomba?
Kwema.
Za nyumbani huko.
Nashukuru alhamdulillah.
Shangaza jambo.
Ajabu nashukuru.
Wasemaje ndugu zetu huko?
Sana sana wote wanakusalimieni na wamekuombeni dua kwa yote yale mnaokunini vurugu vurugu zenu nini nini ni mahadisia ndugu zenu, basi
Karibuni bwana.
Kaka vipi mbona?
ndugu zenu wanasema da, hawa wameshafikia kufanya hivi kweli?
Watu nyumbani ni shamba huko.
Nikamwambia lakini ataisha, mimi ndo mzee wenu.
Vipi safari mjomba, umevuna miogo huko?
Mwaka huu imenikubali sana, imenikubali, nashukuru alhamdulillah kwa kila siku naomba dua kwa shemeji yangu, kwa dada yangu masikini, Mwenyezi Mungu mwenyewe ananisikia. Kama mimi sasa hivi nimebaki mpweke na kutegemea ninyi.
Sasa mjomba, baba toka fariki unajua inapata miaka 20 sasa. Hivi unamkumbuka kwa shemeji yako?
Oh. Nisimkumbuke wakati ndo alinipeleka mimi madrasa. Nisimkumbuke leo akanifanya mimi niende madrasa, na mpaka sasa hivi ukiniuliza hapa swali zwali fata swali nakwambia zwali fata.
Mjomba unatazama mjomba maneno mengi. Hujachanga tu maneno yako.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam.
Nani mjomba wangu mie?
Jana. Vipi? Kwa nyumbani huko.
Salama kwema.
Mjomba wangu mie huyo.
Ah, mjomba. Mjomba leo jamaa kijola leo. Naona watu mmewahi kwenye kikazi.
Tuko hapa mapema sana.
Mjomba vipi tena, vipi tena mjomba? Mbona upo hivyo?
Hamna. Hamna. Niko sawa, niko sawa.
Usilie, hili jambo hili halina mmoja. Hili jambo kila mtu, acha kulia mjomba. Eh? Yaani kikao hiki ndio kikukumbusha wewe baba yako, kikao hiki ndio kikukumbusha wewe mama yako.
Hamna, hamna. Niko sawa, niko sawa.
Eh?
Niko sawa ndugu zangu.
Mdogo wako yule pale mbona ali?
Tuendelee tuna kikao, niko sawa.
Nasema yule mdogo wako pale mbona ali, wewe kinachokuliza kitu
Sawa,
Mjomba,
gani?
niko sawa, niko sawa.
mjomba mgeni anao mjomba. Mgeni anao mjomba. Kawaida yao mjomba.
Sina ugeni nao.
Sasa ndio chakaza kitu gani mjomba?
Sina ugeni nao.
Atakuwa na mawazo yake jamani, muacheni.
Mjomba, karibu. Kwa mjomba.
Mimi nimekaribia. Nilikwambieni wanangu, nampata shehe aje kutoa fatwa, na huyu ndio shehe ndo nimekuja naye.
Naam.
Bwana shehe, hawa mimi wanangu,
Naam. Ndio.
hawa wamefiwa na wazazi wao. Hapo walipo unapowaona hawana baba, hawana mama. Niliyobaki mjomba wao. Kuna wengine hapa anasema mali zote tuuze, tatizo huyu mtoto huyu mtoto huyu sio mzuri. Huyu mtoto. Nilijua kabisa kwa kuwa babake kamwacha madrasa, basi ataishikilia madrasa babake.
Bwana, hapa hatuja kuongelea masuala ya mtoto sio mzuri, tumekuja kuongelea hichi kikao na leo tupate hitimisho la hili swala. Haya mambo mengi hapa ya nini?
Hitimisho la hili swala ndio nimekuja na huyu shehe. Huyu shehe ndio atakuja atamaliza kila kitu. Ndio
Tunataka tumalize tujue hapa tunafanya nini.
Bwa mdogo, acha hasira, acha hasira, acha hasira.
namuhadisia kwanza.
Naona mambo yanakuwa mengi.
Acha hasira bwa mdogo.
Yaani muda huo tumalize kikao, kila kitu kuna mambo yake bwana.
Kwani shida nini bwana bwa mdogo?
Kuna mambo mengine hayamuhusu
Ngoja.
Salamu alaykum.
shehe,
Salamu alaykum
Wa alaikum salam.
kilichomleta ni kitu chengine, tuongelee
warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
kitu chengine kiishe.
Wa alaikum salam wa
Salamu alaykum warahmatullahi
Wa alaikum salam.
rahmatullah.
wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam.
Jamani, kwanza kwa heshima kubwa ambayo mlionionyesha kuniita mimi kwenye hili jambo, naona tu ni malumbano.
Naam.
Yaani mantiki yenu ni nini? Mjomba ambaye ni umesema wajomba zako hawa, hebu zungumza shida nini?
Bwana, hapa kilichokuwepo bwana shehe, hawa unawaona, kuna wengine wanasema tuuze, kuna wengine wanasema tusiuze. Wanaosema tuuze, tusiuze wapo wengi, wanaosema tuuze wapo wachache. Utajua mwenye hesabu zao, wengi wapo wapi, wachache wapo wapi.
Bwana Shekhe, kama alivyokuambia mjomba bwana.
Hajakosea. Sisi wana ni mayatima. Japokuwa tushakuwa wakubwa, si mayatima tena. Mimi mwenyewe na mji wangu huko Kimanzichana huko. Sikai hapa. Ila naambia ndugu zangu, hii ni nyumba ya URITHI. Umeelewa Sheikh? Kama ni nyumba yetu ya URITHI kwamba kila mtu tuuze nyumba ya URITHI, baba kwa aliacha madeni. Tuchukue fungu, tulipe madeni ya mzee. Baada ya hapo nyingine tubakia, tugawane, kila mtu angalie maisha yake. Ndugu zangu, asete nyumba tufanye tusiuze. Sheikh, nimeelekeza kimsimamo kwa wa dini wa Kiislamu nilivyosema. Ndugu zangu hawataki, wangalau tuache kama ilivyo.
Dada huyu hapa alikuwepo, nataka kuambia. Marehemu baba alisema kabisa hii nyumba isiuzwe kabisa, na yeye ndo ambaye katafuta ile eneo na akajenga ile nyumba, na dada alikuwa na huyo mjomba naye alikuwepo wakati marehemu baba anasema hii nyumba isiuzwe na usia kauacha. Huyu brother anatamani, afu huyu mbona sheshia fahamu na chochote huyu.
Dogo, hebu kuwa na adabu. Mimi kaka yako kuwa na adabu.
Sasa mnalumbana tunazungumzia swala
So hawezi kuniambia mimi nina tamaa. Wewe ananipata mimi, si mtu wa mwisho kabisa huyo.
Ishi tunataka hapo, tunataka mambo yakae sawa.
Hebu kuwa na adabu. Hebu Sheikh, hebu tuweke sawa Sheikh.
Haya mambo ya malumbano malumbano hapa tuyahitaji sisi.
Naomba nisikilizwe, naomba nisikilizwe.
Tunachotaka mambo yakae sawa.
Mjomba wa marehemu, watoto hawa, wewe umeachiwa,
Sana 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 sana.
na wewe umekuja kwenye kituo changu kuniita na kujua Uislamu unasema nini.
Na umenielekeza kabla sijafika hapa.
Sasa na imani hapa mimi nataka nitoe elimu na hii jamii yote iweze kufahamu.
Nitashukuru mimi.
Kitu cha kwanza, Uislamu umeshamaliza kila kitu. Sikilizeni vizuri.
Naam.
Uislamu umemaliza kila kitu. Haina haja nyinyi kugombana. Msigombane. Usahihi, nimesikia bibi anasema kwamba kuna usia. Huku anasema ya kwamba hapana, aliyekufa basi mali ifanyeje? Iuzwe, kila mtu arithiwe. Si ndivyo hivyo? Sasa sikilizeni. Hakuna katika dunia anaishi juu ya sheria. Wote sisi tupo chini ya sheria. Sisi tumeumbwa duniani hapa ili tumwabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si nitakuwa naeleweka vizuri?
Tumekuelewa Sheikh.
Hawa wana haki ya kusema hivi.
Naam.
Pia na nyinyi mnaosema mali iuzwe pia mna haki. Naelewa vizuri eh? Lakini kwa sababu kumeshatokea mgawanyiko, kumetokea mgawanyiko, hawa wanasema ndio, hawa wanasema sio.
Mgawanyiko. Hapana.
Sasa tunaingia katika usuli wa kisheria.
Sasa.
Sheria inatuambia anapofariki mtu yeyote, kuna watu maalum kabisa ambao wana haki ya kurithi. Kwa hiyo mali iliyoachwa na mtu inatakiwa irithiwe. Hicho ndo kitu cha msingi, kwa sababu kuna watu hawezi kunufaika na hicho kilichoachwa na marhumu, watanufaika wachache. Na ndio maana watu dhu haqa haqa, kila mtu mpe haki yake. Na kuja kutoa utata wa familia hii, msigombane ndugu zangu.
Sasa.
Aliyetengeneza kafa, lakini ameacha watu, na baada ya kuacha watu, kwa hiyo wanatakiwa wale watu waweze kumrithi. Kwa hiyo inatakiwa hii mali iliyoachwa iuzwe, na baada ya kuuzwa kila mtu apewe haki yake aweze kuendesha maisha yake.
Samani kidogo, samani kidogo shehe. Na mimi nimo.
Kinachomata katika sheria, wewe inabidi, wewe lazima ufike
Kauliza. Sio msubiri ajibiwe na Sheikh, yeye kauliza. Sasa nataka kujua. Hebu acha mdomo wako naye bwana naye. Kitu kidogo tu kile. Endelea bwana Sheikh bwana.
Shehe anasema nimo.
Ushazoea.
kilichokuwepo. Sheria itasimama na itagawika, kila mtu atapata haki yake. Kama sheria itakutaka wewe uwemo, basi utapewa.
Hata mimi.
Mjomba atapewa naye, si dada yako, si dada yako.
Na kama ni nani, basi kwa msingi kinachotakikana mtulie, mtengeneze mifumo iliyokuwa sahihi ya kisheria, basi kila mtu apate haki yake.
Shehe huyu bwana huyu.
Msiwe mnagombana, msiwe mnafanya nini, hapana. Na imani mtakuwa mmenielewa vizuri.
Hebu acheni fujo zenu basi na nyinyi.
Wewe umemuona huyu mambo anayofanya?
Msikilizeni Sheikh anasema.
Mjomba kafurahi.
Hebu na wewe mwache hata fujo zako basi na wewe basi. Endelea Sheikh bwana.
Mjomba wangu kafurahi tena, hiyo hela zinakuja hizo wewe.
Shekhe, utakuwa umenielewa vizuri.
Naam.
Nimekuelewa. Si umesema na mimi nimo?
Ndio mjomba, ondoa shaka.
Kinachotakikana mali zifanyeje? Ziuzwe. Na imani nitakuwa umeelewa.
Nimeelewa Sheikh.
Hapo tumekuelewa.
Sasa Sheikh,
Yule
hebu
Marekani hapo anakupanda ndege.
mjomba vipi?
King king.
Mjomba.
King.
Mjomba vipi?
Vipi? Mjomba
Unamwona Obama, unamwona Obama, yule Obama yule.
Mjomba.
Eva kama
Obama huyo, Obama.
ngojeni kwanza mjomba.
Mjomba.
Oya, wadogo.
Naenda sasa hapo.
Oya.
Naenda sasa hapo.
Oya wewe, vipi?
Wewe unamjua Obama, unamjua
Nani?
Mjomba,
wewe.
Oya.
Anakuja.
Nini nani?
Obama anakuja kuchukua
Mjomba wangu kwani
Hebu ngoja mjomba.
mke wake hapo.
mjomba.
Yuko sawa kweli huyo?
Obama anakuja kuchukua mke wake mjomba.
Mjomba.
Sheikh, hebu
Hebu nisaidie mwanangu.
Ukienda kule sasa.
simuelewi,
Nisaidie mwanangu kwanza.
Ukifika pale Marekani pale.
hebu tusaidie kwanza.
Nisaidie
Ukifika
Simuelewi huyu.
mwanangu.
pale Marekani pale.
Nisaidie mwanangu, nisaidie mwanangu.
Unakula ubwabwa.
Oho.
Mwanangu mngoja kwanza jamani mwanangu.
Dada.
Chipsi.
Nisaidieni mwanangu, nisaidie mwanangu.
Ah!
Kwani mbona sielewi hapa?
Nisaidie mwanangu wewe dada wewe. Dada mwanangu.
Oya, dada.
Dada.
Mbona sielewi?
Wewe hujui.
Kalete maji.
Obama anaenda kule kupanda ndege Marekani huko.
Umefanya nini? Hebu ngoja kwanza. Ngoja. Kaa chini. Kaa chini kwanza.
Pale pale New York.
Hebu mjomba ngoja.
Mjomba babako yuko Marekani we.
Kaa chini. Dada kaa chini.
Ukifika pale
Wewe mwanangu
Kaa chini.
unasema hi, unasema
babako yuko Marekani.
Nini?
hi.
Nini?
Mjomba.
Kaa chini kwanza.
Mwenyewe huyo.
Kaa chini kwanza, kaa chini kwanza.
Wewe hujui, wewe hujui.
Nani?
Wewe hujui.
Kaa chini. Dada vipi kwani?
Obama yule.
Babako kaenda mbele za haki, ajaenda
Imekuwaje?
Obama yule.
babako kaenda mbele za haki mjomba, kwenda Marekani.
Unapata mademu, unapata mademu, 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 mademu,
Umefanya nini kwani?
Naomba lete maji, lete maji, lete maji, lete maji.
mademu kibao, mademu kibao.
Kalete maji, lete maji.
Leta maji kwanza. Leta maji ndani kwanza. Hebu nenda leta maji. Fanya haraka.
Lete maji.
Fanya leta maji.
Mjomba babako yuko mbele za haki
Yule mwangalie, yule pale,
Jomba basi mwelewi.
Marekani.
yule pale, yule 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 yule
Yule
Wewe Juma.
yule pale.
nani baba mdogo wangu sawa.
Wewe Juma.
Mjomba nani? Nani tena mjomba?
Yule yule
Nani tena mjomba?
Nani?
yule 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 anaenda.
Nani tena mjomba? Nani tena mjomba? Nani tena mjomba?
Panda ndege.
Nani huyo?
Anapanda ndege.
Nani?
Yule pale mtoto.
Baba yako hajapanda ndege, alipanda kwenye jeneza yule wewe.
Yule
Nani?
anapanda.
Nani?
Nani anapanda?
Anapanda ndege.
Nani anapanda ndege?
Yule pale.
Nani? Wewe mbona mdogo wako ana nini hapa wewe mwenzetu?
Yule yule pale.
Jomba mimi
Nini?
Yule
Wewe mdogo wako unaona hali kama hii wewe unakaa
mjomba, hebu shika maji. Rudisha asije kutumwagikia hapa. Mjomba, nakwambiaga siku zote mjomba, watoto wako kuwa nao makini mjomba.
Anaitwa nani?
Unaona sasa? Yote kanataka huyu mtoto huyu. Yote huyu mtoto.
Huyu mpumbavu, huyu mpumbavu, huyu mpumbavu.
Mtoto mbishi sana huyu. Huyu mbishi. Tumwambie tulia ndugu zako vizuri. Kwa kwa sikai hapa mimi mjomba. Yote singetokea.
Tatizo baba yenu.
Nini sasa?
Nyinyi wote kakupelekani madrasa, huyu hajampeleka madrasa, manake nini?
Ubishi umezidi.
Manake nini? Manake nini? Nyinyi wote mmekwenda madrasa.
Mwite jina lake. Jina lake nani?
Kipama huyu.
Kipama. Kipama.
Kipama mwanangu.
Kipama.
Mwanangu Kipama. Amka mwanangu Kipama.
Kwa majina yenu ya kiuni. Baba alikuwa mtasefu huyu. Sasa jina Kipama sika alipatia wapi?
Huyu kaba
Mmepeana huko kwa mabarabarani huko mnapopeana majina.
Ujana mwingine haufai.
nyinyi mwote
Lakini majina mlio na wazazi wenu wa vijana. Kipama, Kipama, Kipama nini? Na mimi nyono ni ajabu ajabu hii. Ah.
huyu anaitwa Kipama mjomba wangu.
Hebu kaa vizuri hapo.
Nyumba shauzwa?
Nani?
Nyumba
Ah, tulia, hebu sogea hapo. Hebu toka hapo, hebu toka, joka hapa.
nyumba imeuzwa?
Joka huko Sefu. Kaa huko.
Nyumba shauzwa bwana?
Haijauzwa.
Wewe Juma.
Bwana Sefu.
Naam.
Uko sawa?
Mimi niko sawa.
Kabisa.
Sawa kabisa shehe.
Wewe bwana, mbona mnyongea?
Juma.
Mjomba unauliza wewe.
Wewe Juma. Wewe unasemesha wewe. Mtoto mjana roho mbaya kabisa huyu.
Yaani ubangi zinamchanganya huyu.
Huyu neno kipumbavu acheni. Wewe mdogo wako anaumia hapa wewe utuambie nini kinatokea? Wewe ndio una shida hawa.
Shida ni nini?
Wewe na dada zako ndio mnakaa hapa na mtoto. Wewe mtoto anapata matatizo bado msaidie ndio mtokani. Nini mkafanya nini huyo?
Sikiliza mjomba, usiseme sana. Baba yako alikuwa anakwambia, nisikilize.
Hamna mjomba atakuwa anajua huyu. Huyu anajua anachofanya.
Marehemu baba yako, nisikilize.
Huyu atakuwa anajua. Sio bure.
Marehemu baba yako alikuwa anambia, mkamate mkono mdogo wako uende naye madrasa, wewe ulikuwa unakataa, matokeo yake ndio haya.
Ah vijana tatizo ujanja sana.
Jamani, nisikilizeni kwa makini. Naombeni msamaha kwa haya yote ambayo yaliyojitokeza hapa. Kiukweli mimi hili swala
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Msamaha umefanya nini?
ndo naanza kuelezea.
Baba ananiomba mimi, kwani anakuomba wewe?
Kiukweli hili swala mimi sikubaliana nalo kabisa kuhusu nyumba kuuzwa. Na mimi nia yangu nyumba hii isiuzwe. Na hapa nimekuja kivyengine tofauti na hivi ambavyo mnavyonijua. Mimi kile kikao cha mara ya kwanza Kusema kiukweli, kuna baadhi ya vitu nimevifanya sio vizuri kabisa.
Jomba.
Mfanya nini kaka tena?
Mimi kuna kitu nilikifanya ili nia yangu ni mzuru kaka yangu huyu mkubwa, lakini imekuwa sivyo ilivyo na hivi Naomba
Mjomba unaona? Mjomba.
Namsikia
Mjomba unasikia watoto wako mjomba?
munisamehe sana.
vizuri. Kesho unanidhulumu mimi.
Mjomba.
Watu kuniambia ulienda kwa mganga.
Kweli nilienda kwa mganga.
Yaani jamani, huyu alivyokuwa mweusi, roho yake mbaya na jinsi alivyo huyu.
Sasa kwa mganga ulienda kufanya nini?
Na wewe sio kumwambia Kumwambia maneno kama haya, maneno mazito.
We, hebu. Acha mwambie. Hana akili. Hana akili kaka yenu.
Amekosea na amefanya vitu sio.
Sasa kwa mganga anafanya nini?
Haya, wewe tusikie.
La kwanza nashukuru Mungu, huyu mtu hadi sasa hivi yuko vizuri hapa. Mwenyewe nimefurahi sana, lakini kusema kiukweli nilitegesha jambo hapa ili limkute kaka yangu hapa kwa kutokana na matatizo ambayo anatuletea juu ya hii familia.
Sasa hiyo ilikuwa sio suluhisho.
Kaka, umeona?
Ungetuuliza na sisi wenyewe, lakini wewe unatoka ulipotoka umesema kwamba nitafanya ninavyojua mwenyewe.
Ndio hicho nilichokifanya, ndio hicho sasa.
Ndio haya uliyofanya kaka. Hayo sisi hatuwezi kukusupport upuuzi kama huo. Huyu ni kaka yetu na ndio wa kwanza kaka.
Huyu ana roho mbaya. Yaani ana roho mbaya huyu.
Unafanyaje mambo kama hayo?
Tangia mwanzo tu alikuwa anaonekana huyu.
Mjomba ndio jionee sasa.
Shehe, samahani, mimi naomba kuuliza. Katika fatwa ambazo umetoa, sababu sikumbuki, nakumbuka tu ulipoanza kutoa salamu. Katika fatwa zako kwamba vitabu vinasema nyumba iuzwe isiuzwe.
Swali lako ulioniuliza, sheria ya Uislamu, anapokufa mmoja wetu na akawa ameacha mali, basi inatakiwa mali hiyo wapate warithi wake wanaostahiki. Na Qur'ani imeshaeleza kila kitu, akijiacha, yani mirathi yote imegawika ndani ya Qur'ani. Na kwa yule atakayefanyia pupa katika kutengeneza dhulma ya wale kwa zile mali ambazo zilizoachwa na marhum, basi ametangaza vita kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika swala ya maiti, ukiisoma swala ya maiti tunaambiwa Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. Yani mali ni tatizo. Mwenyezi Mungu asitufitinishe sisi baada ya kuondoka kwa mtu. Kuna fitina kubwa imeingia kwenye familia hii. Huyu kijana saizi angekuwa anaokota makopo. Ni kukosa takwa katika nini? Katika nyoyo zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi yangu kubwa ambayo mlionitia mzee nimeimaliza.
Nashukuru.
Naomba mtaenda kwenye vituo sahihi vyenye kusimamia mirathi, mtageana mirathi yenye kustahiki na kila mtu atapata haki yake kwa mujibu wa sheria ya dini yetu ya Kiislamu.
Nashukuru. Na mimi nashukuru.
Na imani nitakuwa nimeeleweka vizuri.
Na mimi nashukuru.
Bwana, pia nikuombe moyo wa namna hiyo unakuwa moyo sio mzuri. Muombe sana Mwenyezi Mungu, dumu sana katika ibada na pia umtake radhi na watake radhi ndugu zako wote kwa ujumla, na si vinginevyo.
Jamani, ndugu zanguni, naomba kumlazi kwa haya yote ambayo niliyoyafanya. Kiukweli nilichokifanya sio kitu kizuri, yani akipendezi kabisa kwa mwanadamu yoyote. Naomba unisamehe sana mdogo wangu kwa juu ya hili swala, sitolirudia tena. Naomba munisamehe tena, akitotokea tena kitu kibaya, mimi mwenyewe kwa roho moja nachoomba tufuate nguzo za kisheria na ifanyike la kufanyika. Nisameheni jamani.
Usiniambie mimi, waambie ndugu zako. Ulitaka kuniua mimi?
Kwa kuwa shehe ameshatanabaisha kwamba mali inatakiwa irithiwe, basi mimi naona tu tubaki katika wazo la blaza hapa, hii nyumba iuzwe basi, kwa sababu ndio dini yetu imesema hivyo.
Kwa Sheikh, mimi nashukuru bwana. Allah akulipe kila la
Inshallah.
Hata mimi nishakubali.
kheri.
Katika njia sahihi kabisa.
Nashukuru bwana. Mjomba.
Naam.
Mjomba, asante sana bwana kutuletea katuelimisha tufahamu.
Msinisahau wanangu.
Hamna shida mjomba.
Wanangu msinisahau.
Mjomba tukusahau.
Tena leo mnigia Tabata mmoja niondoke naye.
Mjomba bado temi huko kutoka shamba huko. Sasa dada zanguni. Watu msikize Sheikh na mjomba pamoja.